Nimeombwa na watu wa Ntokela ambao tuliweka taarifa zao kipindi kile hapa, kwa maana kuna sehemu inaitwa Ndaga hapa Mbeya.
Ndio.
Kuna eneo ambalo lilikuwa lina serikali ya kijiji, lakini limezua taharuki.
Ehe.
UVCCM wamekwenda wamewashambulia wananchi wa pale na kung'ang'ania hili eneo ni la kwao, wamejeruhi, na baada ya pale walipojeruhi kuna watu walikwenda wakawavamia, lakini mbaya zaidi kikosi cha polisi kikaenda pale kimekamata baadhi ya watu. Kuna mmoja alikuwa ni katibu mwenezi wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, akakamatwa akawekwa ndani. Jana wamepambana, ametoka kwa dhamana. Lakini pia kuna mama mmoja aliyekuwa analima eneo hilo ambalo ni la wananchi, ni la wananchi, lakini CCM imeendelea kukithirisha kupokonya ardhi za wananchi na kujimilikisha yenyewe, kwa maana ya kwamba inaamini ni za kwao. Sasa katika mazingira ya namna hii, kiukweli kabisa shangazi, yanasikitisha sana. Wananchi vijijini wanapata shida sana. CCM wamejiwekea kama wana hati miliki ya nchi hii, kila sehemu, kila kitu. Tumeona kumekuwa na viwanja vingi, kuna majengo mengi wamedhulumu na kuyaona kwamba wao ndio wana hati miliki nayo, kwa kitu ambacho kinasikitisha sana. Tuendelee kuwasaidia ndugu zetu wa Ndaga ambao wanapitia kipindi kigumu sana hapa Mbeya, kwa maana ya kwamba wanakuja UVCCM kutoka hadi kwenye kata zingine hadi wilaya zingine, wengine wanatoka Mbeya mjini kwa sababu ni almost kama kilomita 30 kutoka Mbeya mjini. Ni mbali kidogo, lakini wanakusanyika kwenda kuwashambulia wananchi. Lakini pia hili swala lilikuwepo, kama tuna uwezo wa kuwasaidia kwa maana ya kutoa ushauri, kama wanasheria wetu wanaweza wakawasaidia. Hili swala liko mahakamani, kesi imepelekwa mahakamani. Huyu kijana aliyekamatwa ambaye ni katibu mwenezi wa Chadema amepelekwa mahakamani. Kwa hiyo kama kuna njia ya kuweza kuwasaidia, namba ya wahusika ambao wako huko tunayo, tunaweza tukaiweka kwako, wakawasaidia hawa ndugu zetu wanapitia wakati mgumu katika eneo hilo ambalo limekuwa lina changamoto, na muda wote lilikuwa linatambulika ni eneo la wananchi, isipokuwa baada ya mwaka 2010 na kitu 13 nafikiri Chadema walipochukua ile kata, ndio mambo yalianza kubadilika na hizo vurugumai na CCM kujimilikisha hilo eneo kwa maana ya kwamba kuamini la kwao. Kwa hiyo tuna kila haja kama wanaharakati kutoacha hizi mambo ambazo zimeendelea, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la upokonyaji wa ardhi na utiifishaji wa ardhi. Wananchi wanaumizwa sana, wanateswa kama tulivyoona Ngorongoro. Sisi hatuangalii kwa ukubwa wa eneo, tunaangalia hata watu wakiwa 100, lakini kama wananyanyasika katika eneo lao, hili ni swala la kupinga sana. CCM ni nani katika nchi hii kiasi kwamba wao wana haki ya kumuumiza mtu yoyote? Hayo ndio tunayakataa. Hilo nilikuwa nataka niliwasilishe katika muktadha huo. Ndugu zetu wa Ndaga wanaomba msaada wowote ili waweze kufikia kurudishiwa ardhi yao ya kijiji ambayo ni ya kwao, na wameichukua hiyo ardhi, sio kwamba hiyo ardhi shangazi wanaitumia kama ya kijiji, wameamua kujenga shule, lakini CCM wanaipokonya shule ya wananchi, watoto wasome wa pale, wanaipokonya, wanasema hiyo ardhi ni ya kwao.
Ndio.
Sasa hebu fikiria hawa watu, imejengwa shule hiyo ardhi inajengwa shule kwa ajili ya watoto wapate elimu, wao wanang'ang'ania hiyo ardhi ni ya kwao. Wamekuwa wakipokonya masoko, mambo kadha wa kadha. Hawa jamani wanyang'anyi. Kwa hiyo tuendelee kupaza sauti na tuendelee kuangalia tafuta namna ambayo tunaweza tukawasaidia. Nikirudi katika mada, napata ukakasi sana.
Ndio, itafanyiwa kazi ya Abdul Karimu hiyo. Usiwe na shaka, endelea.
Sawa sawa. Nirudi katika mada shangazi. Shangazi, unajua kuna tabia moja tumejaribu kuitengeneza katika nchi japo hatutaki kuisema wazi.
Ndio.
Uchaguzi wa 2019 waliosimamia uchaguzi si ndio hao watumishi wa halmashauri, wakurugenzi walioshindwa kura za maoni,
Ndio hao.
wanaopewa fedha kipindi cha uchaguzi zinazoibiwa, wanapewa fedha nyingi nyingi na kurubuniwa, si hao watumishi wa halmashauri,
Ndio hao hao sasa.
si hao wa polisi, si hao wanaojiita wakurugenzi wa halmashauri? Sasa katika mazingira ya namna hii ambayo wanaosimamia chaguzi za CCM ingie madarakani wametengenezwa kwamba uwizi ni sehemu ya maisha ya Watanzania, ni utaratibu mzuri. Tumetengeneza kacha ya wizi katika kupata uongozi. How do you expect it kwamba utakuwa na ripoti ya CAG iliyokuwa bora zaidi? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Tumeacha kufuata utaratibu wa sheria, halafu tutegemee kuwa na ripoti ya CAG iliyokuwa nzuri. Katika mazingira ya ajabu sana shangazi, tunaweza tukaona mambo ya namna hii yakitokea katika nchi yetu. Hatuwezi kutegemea wezi wa kula walioiba uchaguzi kwa kutumia watumishi wa halmashauri na watumishi mbalimbali wa serikali kama walimu, maaskari na watu wengine, wakiwatumia kuiba kula, watashindwa kuiba fedha za umma, fedha za walipa kodi. Haya ni mambo ya kushangaza sana shangazi. Mimi naomba nisisitize sana, ni mambo ambayo sisi wenyewe tunatakiwa tujitathmini. Tatizo ni wanaotuibia au tatizo ni sisi tunaoibiwa katika mfumo ambao tumekubaliana kwamba tuendelee kuibiwa kwa utaratibu huo? Kuna wakati tunawalaumu CCM, tunawalaumu hawa watu wengine, lakini ukiangalia katika uhalisia sisi ndio wenye mamlaka ya kuweza kuwawajibisha. Sasa cha kushangaza sisi wenye mamlaka ndio tumekuwa watu wa kulalamika. Kitu cha ajabu sana Watanzania. Hawa jamaa wameiba uchaguzi mkuu. Labda nikupe mfano mfupi tu shangazi.
Ndio,
Taifa ambalo sheria zipo, bajeti zote lazima zipitishwe na bunge. Waziri wa fedha anapitisha bajeti ya ziada ambaye haijapitishwa na bunge, hana mamlaka ya kisheria, bilioni zaidi ya 300 na kitu plus anazipitisha nje ya utaratibu wa bunge. Unategemea huyu kiburi anakitoa wapi? Sio kama kwa aliyemteua. Huyu aliyemteua tumeweka utaratibu wa fedha zote lazima zipitie bungeni na zijadiliwe na bunge na ziidhinishwe na bunge. Aliyemruhusu atoe bilioni zaidi ya 300 ni nani? Huyo ndio anayetuibia. Sasa kusema tu rais kakasirika, kafyonya, kafanya nini na nini, lakini yeye ndio ana entertain matumizi mabovu ya uvunjwaji wa sheria. Ukiangalia sheria za manunuzi, Procurement Act, sheria za manunuzi, ukiangalia fedha zilizopotea kupitia sheria za manunuzi kwa kukiukwa sheria za manunuzi, nani aliyesababisha? Lakini tukienda shangazi, swala la SGR, trilioni zaidi ya 7 trilioni zaidi ya 1 point something zimepotea kupitia SGR. Tulizungumza SGR ni mradi ambao haujapitishwa na kuidhinishwa na bunge, hauna strategic plan, hatujui gharama zake zitakwendaje, utaishia mwaka gani, utafanya kwa kiwango gani, utakosti kiasi gani, fedha zitapatikana kwa utaratibu gani. Bunge alikuidhinisha, bunge lenye mamlaka kisheria. Sasa rais anapokuja kutuimbia kwamba hela zimeibiwa na anakasirika, anakasirika nini wakati hii miradi haijapitishwa kwa utaratibu wa kisheria na utaratibu wa kibunge? Kama yeye sio anaye entertain huu wizi. Tukija ununuzi wa ndege, na ameendelea kusisitiza hata huyu aliyeko madarakani sasa hivi wanaendelea kununua ndege bila utaratibu. Shirika la ndege lilikuwa lina matatizo lukuki, lilikufa. Wamelileta hili shirika na kulilazimisha lifanye kazi bila strategic plan, hakuna utaratibu wowote, ndege zinanunuliwa kiholela holela, hakuna utaratibu wa kibunge, hakuna sheria za manunuzi zinazofuatwa, ni amri ya rais. Sasa katika mazingira ya namna hii, rais anatoa amri hela zitoke nje ya utaratibu, zikitumika nje ya utaratibu analalamika nini? Kama yeye ameshindwa kuwa muumini wa utaratibu, hawezi kuwalazimisha wanaomfuata wamwige kuwa anafuata yani wafuate utaratibu, yeye hafuati utaratibu, nani atafuata utaratibu? Tumezungumzia shirika la TTCL na ufufuaji wake, tukasema hili shirika lilikwama na likakufa.
ndio,
Katika shirika hili haliwezi kuendelea, linatakiwa liachane na masuala ya serikali kufanya biashara, abakie kuwa supervisor. Wameng'ang'aniza shirika la TTCL na wamelipa, wakawa wanatoa mpaka magawio ya uongo, utaratibu. Leo ni shirika ambalo linaingizia hasara taifa letu. Tumezungumzia bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, halina utaratibu wowote, hakuna scientific approach zinazoonyesha umeme wa maji umepitwa na wakati. Kuna mambo lukuki tumepigia kelele, hawakutaka kusikia. Hakuna taratibu za bunge ambazo zilifuatwa, utaratibu wa sheria ya manunuzi haukufuatwa. Sasa katika utaratibu wa namna hii ambao tunashindwa kufuata sheria zilizopo, tunashindwa kufuata kanuni tulizojiwekea, unategemea katika mazingira ya namna hii unawezaje kuwa na kutokuwa na wizi? Kwa hiyo shangazi, haya mambo ni cooked plan, na mimi nasema haya mambo ni funika kombe mwanaharamu wapite. Hawa wanaolalamika katika nyuso za watu, hawa ni waongo, ni wanafiki. Hawa si ndio walioiba fedha za EPA hawa, wakaenda kufanyia chaguzi. Kasome katika kitabu cha Mkapa.
ndio,
Hawa wanaiba fedha kwa makusudi. This is cooked plan. Wanapanga haya mambo kuja kuwaadaa wa Tanzania. Kama waliweza kwenda kuiba fedha za EPA ili wafanye uchaguzi, na sasa hivi wanajiandaa kwenye chaguzi za serikali za mitaa na chaguzi na uchaguzi wa serikali kuu, uchaguzi mkuu, maana yake ni kwamba sasa hivi ni program za kuiba fedha, na wanaoiba hizi fedha ni watu ambao wana ajenda zao za kiuchaguzi. Hizi ni falsafa za kiuchaguzi, yaani wana ajenda zile za kiuchaguzi. Kwa hiyo shangazi, mimi niseme kitu kimoja, tuna tatizo la kimifumo.
ndio.
Rais anayechukizwa na wizi wa fedha tena ngoja kabla sijasahau shangazi. CAG anatoa mapendekezo, anasema rais aunde nini? Aunde kamati ya maadili, sio kamati ya uchunguzi, si ndio?
Uchunguzi, ndio, ndio,
Sasa huyu CAG anatufanya sisi watoto.
Tuna tume ya maadili ipo kisheria ambayo ina uwezo wa kuwakamata watu na kuwahoji. Tuna jeshi la polisi linalokamata wezi wa kuku, wezi wa bigijii, wezi wanaoiba simu. Linashindwaje kukamata wezi ambao wako wazi na wamedhibitika na ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali? Sana sana wanataka iundwe tume nyingine. Tume nini? Kwa sababu tunaposema hivyo, shangazi, labda nikwambie kitu kimoja. Haya mambo ndio tunayapigia kelele kwamba hatuhitaji mifumo inayofuata hisia za rais. Yaani hapa wanataka kutulazimisha jeshi la polisi. Mimi nakwambia rais akiamka kesho akasema kwamba wezi wote washughulikiwe, wanawajua wezi watawakamata. Lakini hawajaamua kwa sababu wanasubiria hisia za rais zinasema nini. Hatuwezi kuwa na taifa la watu zaidi ya milioni 60 wanasubiri hisia za mtu mmoja. Tunahitaji kuwa na strong institutional, taasisi imara zinazofanya kazi kwa weledi. Sasa labda nikuulize swali shangazi, katika hali ambayo matilioni ya shilingi yameibiwa, bunge linaona hakuna haja ya kuitisha kikao cha dharura kujadili huu uharibifu uliotokea.
Ndio.
Yaani wewe angalia katika mazingira ya kawaida hili bunge, na mimi sikutegemea kitu cha ajabu kama hicho. Yaani sikutegemea kitu cha ajabu kitatokea kwamba waseme kutakuwa na mjadala wa wizi wa fedha za CIA, fedha za umma. Sikutegemea, na ningeshangaa sana kama bunge la Tulia ambaye amepita kwa wizi wa kula, ambaye amepita kwa wizi wa nini? Wa kula, aseme leo washughulike na wezi wenzao, wakati hizo fedha wana kazi nazo katika masuala ya kiuchaguzi. Sasa shangazi, katika mazingira ya namna hii unamchukua mkurugenzi ambaye ameshindwa kula za maoni CCM ndio akawe mkurugenzi wa jiji kama la Mbeya. Matokeo yake akifika huku hafanyi kazi kwa weledi shangazi, kwa sababu upatikanaji wake sio wa weledi. Maana yake anakuja kujikusanya na kukusanya nguvu ya kuiba ili akawarubuni wabunge wa Chama cha Mapinduzi wampitishe kupitia kwa wapate ubunge kwa awamu nyingine. Kwa hiyo anakuja kutafuta fedha kwa ajili ya kujiandaa na mikakati ya kiuchaguzi inayofuata. Mazingira yake halmashauri zina wizi mtupu. Shangazi, kuna mazingira ambayo unaweza ukajiuliza. Kuna halmashauri walikuwa wanazima posti, fedha haziingii katika mfumo wa kielektroniki, milioni zaidi ya 300. Kwa mfano Mbeya milioni zaidi ya 700 zimepotea kwa sababu hawakukusanya kodi. Milioni zaidi ya 80 na kitu zimepotea kwa sababu mashine zilizimwa za kodi ili wao wapi zisiingie katika rekodi. Sasa katika mazingira ukiyasoma ya ripoti ya CAG unagundua wezi uliopo ni wezi ambao unapangwa. Lakini pia shangazi, labda nikuulize swali.
Ndio.
Tuna watumishi wa halmashauri. Watumishi wa halmashauri walio wengi wamesoma, si ndio maana yake?
Ndio hivyo ndio inavyotakiwa.
Walio wengi wamesoma ambao ni wahasibu, walio wengi wamesoma. Unakwenda kuwapelekea madiwani darasa la 7. Yaani diwani ambaye anatakiwa awe msimamizi wa fedha za umma, mwenyekiti ambaye anatakiwa wa serikali za mtaa ambaye anatakiwa awe msimamizi wa fedha za umma, anakuwa darasa la 7, anakwenda kupambana na degree holders au diploma ili amdhibiti. Kwa katika mazingira tulionayo, tuna kila haja ya kuhakikisha tunabadilisha mfumo wa hawa mabaraza ya madiwani kwa maana ya serikali za mitaa na madiwani, kwa maana ya kwamba lazima angalau wao watu ambao wako competence kidogo, ambao wanaweza kidogo wakawafanyia monitoring, lakini tukawapa meno. Tulisema sisi kama chama, tulitoa proposal kama chama, tunahitaji katika katiba mpya inayokuja hizi halmashauri tuwe na mfumo wa majimbo ambao viongozi wa haya majimbo wanapatikana kwa kuchaguliwa na wananchi, sio wanapata appointment letter. Kwa mfano ukiangalia katika hizi halmashauri, mkurugenzi wa halmashauri baraza la madiwani ambalo ndio baraza la wawakilishi la wananchi ambalo lina mamlaka kuliko chombo chochote katika ngazi ya halmashauri na manispaa mbalimbali, hawana uwezo wa kumwajibisha mkurugenzi. Mkurugenzi yuko juu ya hawa madiwani, isipokuwa watatoa ushauri kwa mamlaka iliyemteua. Sasa hawa wakurugenzi kwa sababu hawawezi kuwajibishwa na hawa baraza la madiwani, matokeo yake kinachotokea ni kwamba wanafanya vurumai katika halmashauri za kuiba na mipango ya kuiba, kwa sababu hawawezi kuwajibisha isipokuwa mamlaka iliyowatokea, na mamlaka zilizowateua ndio zinazowatumia hawa kuiba chaguzi. Wanapata wapi legitimacy na legality ya kuweza kuwashughulikia, kuwawajibisha? Ndio haya mambo unamsikia rais anasema watu wajitafakari, lakini kwa sababu na yeye anasema wajitafakari kwa sababu yeye ni Mungu mtu. Hakuna sehemu katiba yetu inayoweza kumwajibisha. Kama wabunge ambao wamepewa mamlaka kisheria ya kuweza kuiwajibisha serikali. Moja ya kazi ya bunge ni kuiwajibisha serikali, lakini hawa wabunge walipita kwa vimemo vya ihsani na fadhila za rais. Wanawezaje kuleta mjadala wa kujadili serikali ambayo inatuhumiwa kwa wizi? Sababu inayotuhumiwa kwa wizi ni serikali, na kazi ya bunge ni kwa sababu tunasema hivi, jicho la bunge ni CAG. Mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ni jicho la bunge.
ambalo linaonyesha kwamba fedha ambazo mlizipitisha za bajeti ambazo mlikubaliana katika vikao halali vya bunge zimetumika 1 2 3, zimeibiwa 1 2 3. Kwa hiyo nyinyi kama bunge tunawasaidia kama jicho ili muweze kwenda kuwasaidia kuiwajibisha serikali, lakini ndio hili bunge ambalo linaimba mapambio muda wote. Hili bunge la kina Mwigulu ambao wanachukua fedha kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, wanatoa yani kinyume cha budget, wanachukua fedha. Lakini shangazi, katika nchi iliyo serious kweli tuliyasema haya leo, unaona kuna mjadala wa kurudisha tume ya mipango. Unawezaje kuzuia wizi kama hauna tume ya mipango? Yaani nchi inakwenda kwa hisia za mtu mmoja anayeamua, yeye rais akiamua ndo kaamua. Hakuna tume ya mipango, hakuna tume ya wataalamu ambao wana monitor, wana evaluate, wanatengeneza mazingira ya mipango ya nchi, nchi iendeshwe vipi, kwa utaratibu upi, kuwe na miradi ya namna gani, kutokana na vipaumbele gani, kuna 1 2 3. Hakuna, imevunjwa, mwisho wake mambo yakawa yanaamuliwa magogoni. Anaamua mtu mmoja ambaye anajiona yeye ana akili kuliko taifa la watu milioni 60. Matokeo yake huu wizi tuliusema miaka 5 iliyopita, na leo haya yanaendelea yatakithiri kwa sababu viongozi hawana utashi. Viongozi hawana dhamira ya kweli na taifa hili. Na mimi niwaambie Watanzania, kama wanafikiri utani, waendelee kufanya utani, kuto kuchukua hatua za kuwawajibisha hawa wanasiasa wahuni, wezi waliovaa tai kwa wizi. Yaani wanavaa tai, wanaonekana unawaita waheshimiwa kwa sababu wamevaa suti na tai, lakini ni wezi. Wamepatikana katika njia ya wizi. Katika mazingira ya namna hii, Watanzania lazima wajitafakari. Deni la taifa linaendelea kukua, na deni la taifa mlipaji mkuu ni sisi. Hawa wanaoiba hawatalipa hizo fedha. Kama tutalipa sisi leo tunaponunua mchele kwa bei ya juu, tunaponunua mafuta kwa bei ya juu, tunaponunua mafuta ya magari kwa bei ya juu, kila kitu kilivyopanda na gharama za maisha zinavyozidi kupanda, makodi lukuki, ni kwa sababu haya madeni tunatakiwa tuyalipe sisi. Kwa hiyo wasitegemee kuna kitu ambacho kitakuja cha unafuu katika mazingira ambayo tumeyaona matilioni ya shilingi yakiendelea kuibiwa. Hakuna unafuu wa namna yoyote katika taifa ambalo liko serious na uwekezaji na linataka kupata maendeleo ya kweli. Katika taifa la namna hiyo huwezi kukuta hata siku moja linawekeza kununua magari ya luxury na kujenga majumba ya anasa na kuweka ma AC katika majengo ambayo kimsingi hawa allocate fedha hizi katika productive way ambayo inaweza ikazalisha. Kwa hiyo shangazi, rai yangu ni nini? Tuna kila haja ya kuhakikisha kwamba tunapambania katiba mpya.
Ndio.
Katiba ambayo itajenga mifumo imara, katiba ambayo itatengeneza viongozi ambao wana maono na taifa hili, katiba ambayo wanaiona Tanzania baada ya miaka 100 ni taifa la kisayansi na teknolojia ya hali ya juu, viongozi ambao wanaamini kabisa ukuaji na maendeleo ya taifa yanategemea ushirikishwaji wa wananchi, na mamlaka yoyote ya uongozi katika taifa yanapatikana kwa ridhaa ya wananchi. Taifa ambalo litapata katiba ambayo mamlaka za kiutawala zina uwezo wa kuwajibishwa kwa moja kwa moja kwa wananchi bila kupitia mahali popote. Wananchi wanakuwa na mamlaka ya moja kwa moja. Katika taifa la namna hiyo ndio tutapata maendeleo. Lakini taifa ambalo tunatengeneza viongozi ambao wanajiona wao wana hati miliki ya nchi hii, viongozi ambao wamegeuka madalali na makuadi wa rasilimali za nchi hii, hawa viongozi hatuwezi kutoka hapa tulipo. Lazima tuwapinge na tuwapige vita. Hatutakubali kulipa kodi katika mazingira ambayo kodi zetu zinachezewa kwa kiwango cha kusikitisha na kustaajabisha zaidi. Hatutakubali kulipa kodi katika mazingira ambayo viongozi wanajimilikisha mali na kuiba fedha za umma. Nimesema shangazi katika space iliyopita, tuna kila haja ya kwenda katika taasisi za kifedha za kimataifa ambazo hawa viongozi madalali na makuadi wanakwenda kukopa fedha, kupitisha petition ambazo zitasainiwa na watu kwenda kupeleka malalamiko wasitishe mikopo kwa watu hawa. Maana hizi fedha tutakao kwenda kulipa ni sisi. Sisi ndio tutakayelipa kodi. We are taxpayer. Hakuna atakayekwenda kulipia mjomba wala shangazi.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo lazima tufanye hizo jitihada kuhakikisha kwamba tunakwenda katika hizi taasisi na hizi ripoti zitumike kama mifano, kama justification kwa hizi taasisi, waone ni jinsi gani fedha zetu zinachezewa. Shangazi, hivi kweli tunakuwa nini hatuumii? Hivi leo ukienda Chato, kaangalia stendi ya Chato ilivyo, kaangalia uwanja wa ndege wa Chato umegeuka kuwa makazi ya popo. Ni billions of money zimekwenda pale. Hebu angalia shangazi, kwa kukosa madawa, lakini kuna sehemu ambazo kuna madawa na expire yako ofisini. Ukisoma ripoti ya CAG, Mbeya hapa kuna madawa ya zaidi ya milioni 20, milioni 87 katika kanda yetu ya Nyasa, ambayo milioni 87 ukichukua zaidi ya milioni kama milioni 200 ukijumlisha kwa maana ya halmashauri zote, ambayo yame expire, lakini wananchi wanakufa kwa sababu hakuna madawa, huduma hafifu, hakuna watumishi. Kwa katika mazingira namna hii shangazi, najua ripoti na nini najua hii mada ni nyeti na wachangiaji ni wengi na wangependa wachangie. Niendelee kusisitiza, tunahitaji katiba mpya. Matatizo tulionayo nimekuwa nikiyasema kila siku. Hatuna changamoto za kisiasa peke yake. Tuna changamoto za kiuchumi, tuna changamoto za kimaadili kama taifa. Kwa katika mazingira haya tunahitaji katiba ambayo itakwenda katika kutengeneza mifumo imara, mifumo ambayo itaongozwa sio kwa kupapaswa. Tunahitaji bunge huru. Hatutapata bunge huru kwa kufanya marekebisho madogo madogo ya sheria. Tutapata huu bunge huru kwa kupata katiba mpya ambayo itatengeneza mifumo ya kiuchaguzi iliyokuwa bora. Tutapata katiba ambayo itaweza kumwajibisha rais. Kwa mimi nisisitize rai yangu, tupambanie katiba mpya. Hilo alikopea kishangazi. Na rais anayechukizwa na ufisadi na wizi huu unaoendelea anatakiwa ajue. Yaani mimi rais akisema anachukizwa na wizi uliotokea shangazi, swali la kwanza nitamuuliza, unajua wizi unatokea kwa sababu gani?
Ndio.
Lazima ajue kwa nini wizi unatokea. Wizi unatokea kwa sababu tuna mifumo mibovu ambaye mamlaka ya uwajibishaji yako kwa rais, hayako kwa wananchi. Lakini viongozi wanapatikana kwa wizi. Tunatengeneza kacha, na kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tukipromote shangazi, ni hii kacha ya wizi inayojengwa na Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa na taifa la watu wezi. Yaani leo katika taifa letu ukiwa mwizi unaonekana mjanja, lakini uibe fedha za serikali. Yaani ukitaka familia yako ikusherekee leo na ikushangilie, upate kazi serikalini, unajua huyu kashatoboa. Fedha hazina mwenyewe, shamba la bibi. Kwa katika mazingira ya namna hii shangazi, tunahitaji kupata katiba mpya. Ni mambo ya kusikitisha sana. Ukisoma ripoti ya CAG na matatizo na changamoto unazokupata nazo Watanzania, unaweza ukakaa chini ukajiuliza, hivi Watanzania sisi nani aliyeturoga? Lakini tuna muda, tunao nafasi, tunayo, tupambanie katiba mpya, katiba ambayo italeta mamlaka kwetu. Asanteni sana, katiba mpya ni sasa. Baluta continue, mapambano yaendelee.